Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel? Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya PinkLion? Karibu sana katika channel, na ili uwe wa kwanza kupata update zote usisahau tu kubofya alama ya kengele ambayo utaiona hapo katika simu yako, lakini pia subscribe channel yetu ya PinkLion ili uwe wa kwanza kupata update zote za mastaa wote hapa Afrika. Lakini pia upo na mie Miss Kidz kama presenter katika channel hii ya PinkLion ama katika station yetu hii mubashara ya PinkLion. Lakini pia tukumbuke ya kwamba ili uwe wa kwanza kupata update zote unachotakiwa ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion. Na leo nataka nikuletee update ambazo wewe kama wewe zitakufanya ufurahi ama ufurahishwe sana kutokana na vitu ambavyo vinaendelea jamani. Na update hiyo bwana inahusiana na msanii Diamond pamoja na mzazi mwenzake Tanasha Donna, kutokana na vile vitu ambavyo Tanasha Donna aliweza kuvifanya hapa juzi kati, kwa sababu tuliona katika Insta ya Naseeb Junior, Tanasha Donna aliweza kufuta picha zote za Diamond, lakini pia alimunfollow. Kitu hicho watu wengi waliweza kuropokwa mambo mengi sana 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 na kusema ya kwamba wawili hao sasa hivi hawana mawasiliano licha ya kuwa wapenzi, bali hata yale mahusiano ya mzazi kwa mzazi sasa hivi hakuna. Wengine walisema mambo mengi ya kwamba sasa hivi Tanasha Donna amemwona Diamond ni malaya sana, ndio maana ameamua asimfuatilie na amwache tu na maisha yake, na ndio maana ameamua kumunfollow na kufuta picha zote ambazo zilikuwa katika ukurasa wa mwanae Naseeb Junior. Mambo ndio yalikuwa hayo bwana. Wambea ndo waliongea hivyo, bali si Nasibu Abdul ambaye ni Diamond wala si bidada Tanasha Donna. Ni watu ambao wanapenda kujiropokesha ropokesha vitu bila wao kujua. Hivyo basi Diamond ameamua kuwauliza ama ameamua kuambia ya kwamba watajuaje kati yake yeye pamoja na mzazi mwenzake wamegombana bila ya kuuliza. Yani kama ilivyo ada sasa hivi Diamond haongei sana, bali ana neno lake moja tu ambalo wewe hata wewe ukilisikia lazima na wewe katika question tag anakuambia utajuaje ama watajuaje ya kwamba yeye na mzazi mwenzake wamegombana ama vipi. Hiyo ndo kauli ambayo Diamond ameamua kusema ya kwamba msipende kuongeaongea vitu bila kuwa mnachotakiwa ni kuuliza. Kwa hiyo wewe hujauliza unaamua kujiongelesha ongelesha, kuongea ongea mambo ambayo hayapendezi, si vizuri. Na ameeleza ya kwamba yeye na mzazi wa mwenzake si kwamba wana ugomvi wala si kwamba wameachana, bali yeye alichouliza ni kwamba kwa wale ambao wanapenda kuuliza uliza, kwa wale ambao wanapenda kuandika andika vitu katika Insta zao, watajuaje? Watajuaje bila kuuliza jamani? Si watu mnajilopokea lopokea tu ya kwamba Tanasha na Diamond sasa hivi hawaelewani, Tanasha na Diamond wameachana, Tanasha na Diamond hamhudumii mtoto. Watu wanaandika vitu vingi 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 sana jamani, watu hawamuogopi hata Mungu. Kitendo hicho jamani, unatakiwa unapoongea kitu kidogo ambacho huna uhakika nacho uwe hata na hofu ya Mungu at least hata kidogo, basi unajikuta unaenda kujilopokesha vitu ambavyo havimpendezi Mwenyezi Mungu. Na licha ya Mwenyezi Mungu, hata binadamu mwenzako ambaye unamuongelea ni kitu ambacho kinamkwaza jamani. Hivyo basi yeye kama Diamond hajaamua kuongea sana kwa sababu kitu hicho kinamuumiza, mwisho wa siku akaamua kuwauliza tu ya kwamba nyinyi mmejuaje kwamba mimi na mzazi mwenzangu tumeachana ama tumegombana ama simhudumii? Ilicho ndio kitu ambacho Diamond ameamua kukiuliza. Wewe una maoni gani kutokana na kitu ambacho kinaendelea? Dondosha comment yako, lakini pia usisahau. Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya PinkLion? Karibu sana katika channel, na ili uwe wa kwanza kupata update zote usisahau tu kubofya alama ya kengele ambayo utaiona hapo katika simu yako, lakini pia subscribe channel yetu ya PinkLion ili uwe wa kwanza kupata update zote za mastaa wote hapa Afrika. Lakini pia upo na mie Miss Kidz kama presenter katika channel hii ya PinkLion ama katika station yetu hii mubashara ya PinkLion. Lakini pia tukumbuke ya kwamba ili uwe wa kwanza kupata update zote unachotakiwa ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion. Na leo nataka nikuletee update ambazo wewe kama wewe zitakufanya ufurahi ama ufurahishwe sana kutokana na vitu ambavyo vinaendelea jamani. Na update hiyo bwana inahusiana na msanii Diamond pamoja na mzazi mwenzake Tanasha Donna, kutokana na vile vitu ambavyo Tanasha Donna aliweza kuvifanya hapa juzi kati, kwa sababu Tuliona katika Insta ya Naseeb Junior, Tanasha Donna aliweza kufuta picha zote za Diamond, lakini pia alimunfollow. Kitu hicho watu wengi waliweza kuropokwa mambo mengi sana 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 na kusema ya kwamba wawili hao sasa hivi hawana mawasiliano licha ya kuwa wapenzi, bali hata yale mahusiano ya mzazi kwa mzazi sasa hivi hakuna. Wengine walisema mambo mengi ya kwamba sasa hivi Tanasha Donna amemwona Diamond ni malaya sana, ndio maana ameamua asimfuatilie na amwache tu na maisha yake, na ndio maana ameamua kumunfollow na kufuta picha zote ambazo zilikuwa katika ukurasa wa mwanae Naseeb Junior. Mambo ndo yalikuwa hayo bwana. Wambea ndo waliongea hivyo, bali si Nasibu Abdul ambaye ni Diamond wala si bidada Tanasha Donna. Ni watu ambao wanapenda kujiropokesha ropokesha vitu bila wao kujua. Hivyo basi Diamond ameamua kuwauliza ama ameamua kuambia ya kwamba watajuaje kati yake yeye pamoja na mzazi mwenzake wamegombana bila ya kuuliza. Yani kama ilivyo ada sasa hivi Diamond haongei sana, bali ana neno lake moja tu ambalo wewe hata wewe ukilisikia lazima na wewe katika question tag anakuambia utajuaje ama watajuaje ya kwamba yeye na mzazi mwenzake wamegombana ama vipi. Hiyo ndo kauli ambayo Diamond ameamua kusema ya kwamba msipende kuongeaongea vitu bila kuwa mnachotakiwa ni kuuliza. Kwa hiyo wewe hujauliza, unaamua kujiongelesha ongelesha, kuongea ongea mambo ambayo hayapendezi, si vizuri. Na ameeleza ya kwamba yeye na mzazi wa mwenzake si kwamba wana ugomvi wala si kwamba wameachana, bali yeye alichouliza ni kwamba kwa wale ambao wanapenda kuuliza uliza, kwa wale ambao wanapenda kuandika andika vitu katika Insta zao, watajuaje? Watajuaje bila kuuliza jamani? Si watu mnajilopokea lopokea tu ya kwamba Tanasha na Diamond sasa hivi hawaelewani, Tanasha na Diamond wameachana, Tanasha na Diamond hamhudumii mtoto. Watu wanaandika vitu vingi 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 sana jamani, watu hawamuogopi hata Mungu. Kitendo hicho jamani, unatakiwa unapoongea kitu kidogo ambacho huna uhakika nacho, uwe hata na hofu ya Mungu at least hata kidogo. Basi unajikuta unaenda kujilopokesha vitu ambavyo havimpendezi Mwenyezi Mungu. Na licha ya Mwenyezi Mungu, hata binadamu mwenzako ambaye unamuongelea ni kitu ambacho kinamkwaza jamani. Hivyo basi yeye kama Diamond hajaamua kuongea sana kwa sababu kitu hicho kinamuumiza, mwisho wa siku akaamua kuwauliza tu ya kwamba nyie mmejuaje kwamba mimi na mzazi mwenzangu tumeachana ama tumegombana ama simhudumii? Hicho ndio kitu ambacho Diamond ameamua kukiuliza. Wewe una maoni gani kutokana na kitu ambacho kinaendelea? Dondosha comment yako, lakini pia usisahau ku turn on notification yako ili wa kwanza.